Yetu kwake yeye si mizuri, lakini yeye daima tangu alipoumba ulimwengu alisema ya kwamba anaipenda sana, na kwa hivyo akawaachilia mipango mizuri. Nataka tu nikaweze kuangalia mipango mizuri aliyo nayo kwako wewe na mimi kwa mwaka huu ambao tumeuanza. Kristo asifiwe. Jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Ako na mpango mzuri juu ya kanisa. Ako na mpango mzuri juu ya maisha yako kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Jueni hivyo ya kwamba ana mpango mzuri. Ambia tu jirani yako, Bwana ana mpango mzuri juu yako.
Bwana ako na mpango mzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani jueni hivyo ya kwamba vile ambavyo tunaanza hii mwaka, Mungu ana mpango mzuri. Anatuwasia sisi mazuri. Hatuwasii jambo lolote mbaya. Na kwa hivyo mawazo yako kwa ile mipango yako ambayo anayokupangia, hivyo ndivyo ambavyo atakaweza kufanya wewe ukaweze kujua Mungu ako upande wapi na wewe uko upande wapi. Kristo asifiwe. Upande ulioko na upande Mungu alioko, Mungu ninataka nikaweze kusimama kwa niaba yake, nikuelezee wewe mpango wake juu yako. Lakini kusimama upande wako kuelezea Mwenyezi Mungu mahali pale ambapo wewe uko, pia ikiwa nitakuwa na nafasi kupitia kwa mitume na manabii waliotutangulia, pia nitaeleza Mwenyezi Mungu ya kwamba dadangu, ndugu yangu, naye ana mpango huu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulinganishe hizi mipango zote, mwaka iwe rahisi kwetu. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu, vile ambavyo nilivyo nikisimama katika madhabahu haya, ni kwamba nikujulishe wewe yale ambaye Mungu anayazungumza, na pia kwa njia nyingine nijulishe Mwenyezi Mungu yale ambayo anayohitaji, nikilinganisha wale ambao waliotutangulia walielezea Mungu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja na nyinyi. Kristo asifiwe.
Amen.
Huu ni mwaka mpya ambaye Mwenyezi Mungu ametupatia. Wacha nianze na Warumi. Kitabu ni Warumi 5 mstari mmoja tu, mstari wake wa 5. Wacha nianzie mahali pale nizungumzie tumaini la Mkristo. Warumi 5:5.
Neno linasema, na tumaini halitatahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumaini haliwezi likachakaa ikiwa umemiminiwa upendo wa Mwenyezi Mungu juu yako. Ikiwa Mungu ataonyesha upendo wake juu ya mwaka huu, tumaini lako haliwezi likafifia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninataka nikaweze kukujulisha, kuimarisha tumaini lako kwa mwaka huu nikilinganisha na neno lake Mwenyezi Mungu. Nikutumainishe lile tumaini lako ya kwamba lisififie. Maana wengi tumaini lao la mwaka huu ambao tumepita lilifika mahali likachakaa, likafika mahali likafifia. Ni kwa sababu pendo la Mwenyezi Mungu halikuelezwa, huenda pengine likaweza kusisimua na kutia nguvu tumaini lao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninataka nikaweza kuanza siku ya leo kuzungumzia tumaini lako. Haja yangu ya kukua mahali hapa ni kwamba niendelee kutumainisha tumaini lako, ya kwamba Mungu anapenda sana yale ambayo unayatumainia. Kristo asifiwe. Mungu anayapenda sana yale ambayo wewe unayatumainia mwaka huu, anayapenda sana. Hata kama hujayaeleza, Mungu anayapenda sana. Kristo asifiwe. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo nataka kuyazungumzia kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Enda nami katika Mithali 16:9.
Methali 16:9. Tuangalie vile ambavyo Suleimani alivyokuwa. Naye alikuwa anatembea kwa njia gani? Alikuwa anaelezea watu namna gani? Aliona nini kwa watu? Karani, karibu.
Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu anafikiria njia yake, njia ile ambaye atakaweza kuipitia, ni kwa ajili katika hiyo njia kuna tumaini. Kila mwanadamu ana tumaini lake. Na kwa hivyo mwanadamu anapokuwa na tumaini hutengeneza njia kufikiria lile tumaini. Mwanadamu yeyote yule ana njia yake, anafikiria. Lakini katika haya yote anayeweza kuthibitisha yale mafikra ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mafikra yako ambayo unayafikiria kwa mwaka huu, tumaini lile ambalo lilo nalo katika mwaka huu, anayeweza kukusaidia kufikiria mahali pale ambapo unapostahili kukua ni Mwenyezi Mungu. Maana yeye, Biblia inasema ya kwamba anaongoza hatua zako. Leo hii atakuongozea, ataongoza hatua yako. Mwaka huu wote ataongoza hatua zako kufikiria tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Habakuku 2, Mwenyezi Mungu anasema Habakuku 2, kama umepata kuanzia kwenyewe.
Neno linasema, ufunuo aliouona nabii Habakuki.
Yes.
E Bwana, nilie hata lini, wewe usitake kusikia?
Habakuku 2.
Sorry. Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habakuku ni nabii, na hii ndiye ambaye anayeambia watu ya kwamba ameyasikia kutoka kwa watu. Alisikia wengine huenda wakizungumza. Kwa hivyo anaelezea Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitasimama katika nafasi yangu. Simama katika nafasi ya tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisimame katika nafasi la tumaini la adui, maana wengi wanaenda kusimama katika nafasi ya adui kujiweka mbele zake Mwenyezi Mungu, ambalo lile tumaini alilo nalo ni tumaini lile ambalo tayari adui alilichenga kwake likamnyima amani. Usisimame katika hiyo nafasi. Simama katika zamu yako wewe mwenyewe, unataka nini? Usisimame upande wa adui. Usiangalie maisha yale mabaya ambayo umeyapitia, ukasimame naye mbele zake Mwenyezi Mungu. Simama kwa maisha yako wewe mwenyewe, tumaini lako wewe mwenyewe. Simama na tumaini lile ambalo ulilo nalo mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa kuko anasema ya kwamba mimi nitasimama kwa zamu yangu.
Nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu anasema ya kwamba yeye atasimama na atajiweka kwenye mnara, atajiweka juu, kama ni sauti atapandisha juu isikike, na atajieleza mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kuna malalamiko yale ambayo aliyo nayo. Kwa hivyo yale malalamiko ndiyo ambayo naye yataka kuyaweka mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ana tumaini fulani ya kwamba haya yanapoondoka nitafikiria lile tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anahitaji kufikiria tumaini lake. Naye Mwenyezi Mungu hajawacha kuzungumza ya kwamba ana mpango gani juu ya lile tumaini. Anasema ya kwamba aliye ndani ya Kristo, lile tumaini lake Bwana atalipalilia hata aipika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atapalilia lile tumaini kwa njia gani? Ataongoza tua katika lile tumaini, atalipalilia kila upande. Endelea.
Bwana akanijibu akasema, Iandike jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu katika tumaini la mwanadamu, Mungu huangalia na Mungu hutuma neno lake. Akaambia Habakuku ya kwamba awaeleze, waandike lile ambalo lilo nalo. Kwa hivyo kuna haja ya wewe kuweka lile ambalo nalo lihitaji mwaka huu mbele zake Mwenyezi Mungu, liandikwe mbele zake Mwenyezi Mungu. Kama unahitaji shamba mwaka huu, elezea Mwenyezi Mungu ya kwamba Bwana, ninahitaji shamba mwaka huu, ya kwamba lieleweke vizuri, lisomeke, uliweke katika vipawa. Kristo asifiwe. Chonga jinsi ambavyo Musa alivyochonga mbao na akayaandika. Kwa hivyo chonga na uandike, kama niko karatasi andika, mwaka huu Mungu ninahitaji kitu fulani, mwaka huu ninahitaji kitu fulani. Na Bwana anasema hivi, kwa sababu mimi ni Mwenyezi Mungu nitapalilia. Kristo asifiwe. Ili kwamba ufikirie, maana hilo ni tumaini lako. Haya ndiyo ambayo njozi ulio nayo, hiyo ndiyo ndoto ambayo wewe ulio nayo. Kuna haja ya kuwa kwamba kuna mtu ambaye ana ndoto ya mwaka huu. Ndoto ni jambo lile ambalo bado hujalifikiria. Kristo asifiwe sana. Unaliwasia. Kwa hivyo yale mawazo kwa yale jambo, kwa lile jambo ambalo hujalifikiria, nani ndiye atakusaidia mpaka ulifikirie? Kristo asifiwe. Najua ya kwamba leo hii kuna mambo yale ambayo kwake inakuwa kama ndoto kwa mwaka huu, na kuna wengine.